Welcome guys, this is the session time. I love this topic kwa sababu inanifanya ni feel comfortable, kwa sababu it's how the world is like. Inapozunguka 24 hours of the world, sasa tunaanza kuangalia so why the forex business run 24H without stopping, non-stop. Why? Mfano, sasa hivi ni saa 10 na dakika 53. Unapozungumzia saa 10 na dakika 53, I think bank have closed. Na tunapozungumzia saa 10 na dakika 53, tupeleke muda vizuri, tuseme ya kwamba ifike saa 3 usiku, alafu tuseme tunahitaji milioni 500. Where did you get? Unapotaka kuipata milioni 500, utasubiria saa 2 kamili asubuhi, wakati ambapo benki zimefunguliwa, why benki kwenda kuichukua ile milioni 500? Hiyo ndo system jinsi inavyoenda. Nimekwambia market participant ni banks, nafikiri imezungumzia vizuri. Tuna banks, tuna institutions, kuna ma hedge fund humo ndani na also there's us retail traders. Lakini tunapokuja kwenye upande wa masaa ya kutrade, unakuta market participant watakuwa wazi muda gani? Huo ndo utadetermine the session of the market. So wakiwa wazi saa 2 asubuhi ni sawasawa na wewe uliokuwa unatafuta milioni 500 usiku, umeamka saa 2 asubuhi kwenda kuitafutia benki, kwa sababu si unajua kabisa benki utaipata, na kweli utaipata. You will go at the bank, you will sit on the chair, they will call you, they will give you the money, kwa sababu si itakuwa ni za kwako. Lakini ni muda ambapo bank wamefungua, wameanza kufanya nini? Kazi. So simply by saying that ni kwamba tuna mida tofauti tofauti ya bank, ya institution, ya hedge fund kuamka na kuanza kufanya kazi, na mida hiyo ndo itadetermine a session husika. Na maanisha ya kwamba session itaanza mida ambapo watu wa masuala ya finance wameamka sasa, wanataka kufanya the exact business that we are talking about, like forex. Lakini nazungumzia in perspective of banks, like wameamka saa 2 asubuhi, wataanza kazi, watafunga ofisi saa 10 jioni. Lakini kumbuka ya kwamba there is a whole world. So unapozungumzia the whole world means Marekani kaamka asubuhi saa 2 asubuhi, kaenda benki, kaanza kazi. Anapofika saa 10 anafunga biashara, anarudi nyumbani. Kuna Mjapani kwake, yeye ndo asubuhi pamepambazuka, yeye ndo anaingia sasa kuanza kufanya kazi. Kumbuka akimaliza Mjapani ataingia mwingine, ataingia mwingine. Unajikuta 24 hours soko lilikuwa na mzunguko tu wa different pairs. Na kwenye perspective ya session itself, tunaangalia pia currency inayozungumziwa mida hiyo. So tunaposema kwamba upande wa session, there is session of Asian session, we have New York session, we have London session, now we have NYSE, we talk about it, lakini tunaiachia hapo katikati kwa sababu sio kitu ambacho huwa watu wa forex trading tunakifanya sana. So we'll talk only about this session ambazo nimezungumzia vizuri, bila kusahau Frankfurt session. So hii session ndo kama mfano nilioanza nao ya kwamba mida ya saa 2 asubuhi ya huku Bongo Tanzania, ambapo jua limepambazuka, mambo yakaa vizuri, watu wanaanza kuingia ofisini. Sasa kuna asubuhi ya watu wa Marekani nako pia watu wameamka, wanaanza kazi. Sasa wakianza kazi means hizi hedge fund, those all market participants wameamka, ndipo ambapo tunashuhudia ya kwamba kuna kutembea kwa market, like sio kutembea market inatembea, no, kuna volatility ambayo inakuja au kuna movement zinaanza kuonekana sokoni. Why? Kwa sababu si ndio watu wameamka na watu wameanza kazi. So you will see movement from opening ya session husika ambayo ni nchi husika mpaka close yake ambapo huwa ni masaa ya kazi. Close ikisha close means kwamba we will wait to another session. Means kwamba the another session ndipo ambapo tutaanza kazi tena, lakini dominance atakuwa ni yule nchi ambayo muda huo pesa yake ndo inafanya nini, ndo inazunguka.